Mnajadiliana watu kuzungumza mambo ya kutekwa, mambo sio ya kufanyaje. Kwenye kila jambo linalotokea watu wanasema ni polisi, chombo cha dola. Polisi, chombo cha dola. Sasa maelezo mazuri ambayo nimeyafuatilia, hivi ndivyo inavyopaswa tufanye. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi mlioko hapa, kaeni tu tujifunze sana kudevelop vijana wetu wenye talents ya kuongea vitu hadharani kwa usomi na kwa hoja, sio kubwabwaja tu maneno kama vile uelewi direction ya taifa letu. Kama kweli umesoma, kapambane na wasomi wenzio. Tunazungumzia sheria. Nimeona pale Jaji Makalamba anatoa muhadhara wake, nimeona majaji kadhaa wanatoa mihadhara yao, lakini nimeona pia ZPC anatoa ndani yake lecture yake. Hivi ndivyo inavyofaa, kwa sababu hoja ikiachwa bila kujibiwa, maana yake inakuwa ni kweli. Mtu ana create rumors. Atakapo create rumors, kama rumors hiyo haina majawabu, maana yake rumors inajitransform afu inakuwa ni ukweli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na afande ZPC, mimi wakati niko mahali fulani, kuna iliwahi kutokea scenario ya bwana mmoja aliwahi kushushwa kwenye gari na polisi wa usalama barabarani. Baada ya muda dereva yule alikuja kupoteza maisha akiwa amekamatwa na kupelekwa hospitali, akapoteza maisha. Wananchi pamoja na baadhi ya viongozi wakapiga sana kelele kwamba sasa jeshi liwajibike. Lakini mimi nilitoka hadharani na nikatoa taarifa baada ya siku mbili kwamba hakuna polisi mwenye hatia. Nilikuwa nazungumza vile nikijua juu yangu yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nilikuwa nasema vile nikijua kabisa kwamba juu yangu pia kuna waziri mwenye dhamana, lakini nikasema ni muda mwafaka wa kuwa bega kwa bega na chombo cha dola, kwa sababu walikuwa wanatimiza wajibu wao. Lakini scenario ya pili, iliwahi kutokea ajali ya gari. Gari lifeli brake, likaenda likakanyaga daladala na likaua watu zaidi ya 10. Nakumbuka wakati ule nikamwambia Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana mambo ya ndani, wakati wanapanga kumuondoa RPC, mimi nikamuuliza swali dogo sana, waziri wangu, je, Mheshimiwa Waziri wangu, ulitaka huyu RPC atege mgongo baada ya lori kufeli breki, yaani akigongwa yeye ndio tushangilie kwamba yeye ni kamanda, au inakuwaje? Kwa hiyo huyu tuachieni hapa hapa, kwa sababu gari nalo ni kama maisha ya mwanadamu. Askari mnachokifanya mnakagua, lakini na uhakika lile gari hamjalitengeneza nyie. Kuna vitu vingi sana ambavyo sasa viko nje kabisa na uwezo wa mwanadamu, vinaweza vikatokea, na ndio maana ndege inaanguka, meli inaanguka, sijui kitu gani kinaanguka, lakini ukifuatilia wanasema ni era ya chombo chenyewe au sijui ni vitu gani. Sasa hoja yangu ya msingi, inapofika mahala ambapo pana kweli na haki katika kutetea, ni muhimu tukafanya hivi. Na mara nyingi sana ZPC wanamueleza kwamba hebu tuachane kama jeshi na uongozi kuangalia tu vitu tudogo tudogo, minor issues, masuala makubwa na ya msingi ambayo yanaweza kubadilisha usalama, yanaweza kuleta hamasa kati ya wananchi na majeshi yao, na sio vitu vidogo vidogo ambavyo vinatupotezea wakati kuliko kuangalia vitu vikubwa zaidi. Kwa mimi na wenzangu hawa ambao tumekuja nao leo, mmoja katika hoja sasa Sequentially. Moja, tumekuja kusema asante kwa kazi nzuri ambayo vyombo vya dola mnavifanya katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Pasha, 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 makofi 321. Panda.
Lakini kila taarifa anayonipatia ZPC mwisho ananiambia wale watu tumewakamata. Kuna ma attempts kadhaa za watu kufanya ubakaji na hata kufanya mauaji, lakini taarifa inapokuja tena kutoka kwa ZPC inaniambia wale watu tumewakamata. Lakini kuna attempt pia za baadhi ya watu wasio na nia njema taifa letu kujaribu kuharibu taswira ya amani katika mkoa wetu. Baada ya muda ZPC ananiambia ule mtandao tumeuvuruga ili hiyo masuala ya amani yaendelee kuwa imara. Sasa tukisikia mambo hayo, sisi kama viongozi katika mkoa, wilaya na katika halmashauri zetu tunafarijika kwa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na vyombo vya dola. Jambo la pili, nimekuja tu ili tukumbushane mimi na wenzangu kwamba mimi kama mkuu wa mkoa hapa juu yangu nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Hao wenzangu nao wameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hoja yangu ya pili tunayokumbushana ni kuhakikisha tunakuwa na wajibu wa moja kwa moja wa kulinda usiku na mchana usalama wa rais, ambaye pia ndiye amiri jeshi mkuu wetu. Huyu mtu tunamlindaje? Inatokea watu kwenye mitandao ni kubwabwaja matusi na vitu vingine vya namna hiyo. Inatokea mahali popote vikosi kazi kadhaa visivyotakia mema taifa letu kupanga njama za kuharibu amani ya nchi yetu, kuchafua taswira ya kidiplomasia katika nchi yetu. Sasa vyombo vya dola mmekwisha hapa kulinda masaa 24 usalama wa raia, usalama wa mali zao, lakini na usalama wa amiri jeshi mkuu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye ndiye mwanadira katika taifa letu. Lakini kila nikiuliza kwa ZPC, na hata juzi nikushukuru sana ZPC, wakati mnajadili pale Ubungo masuala ya forced disappearance, nimeziona hoja na uniambia ngoja huku kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu twende na mara PC wengine, wewe uende kule ukatusaidie kutuwakilisha kule. Mimi naomba tena tumpashie makofi mengi na wote ambao mmekwenda, kwa sababu hoja haikimbiwi, hoja hujibiwa kwa hoja.
Pasha, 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 matatu kwa afande, hoja hujibiwa kwa hoja. Matatu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu.
Kwa hiyo wakati mnajadiliana watu kuzungumza mambo ya kutekwa, mambo sio ya kufanyaje, kwenye kila jambo linalotokea watu wanasema ni polisi chombo cha dola, polisi chombo cha dola. Sasa maelezo mazuri ambayo nimeyafuatilia, hivi ndivyo inavyopaswa tufanye. Na waheshimiwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi mlioko hapa, kaeni tu tujifunze sana kudevelop vijana wetu wenye talents ya kuongea vitu hadharani kwa usomi na kwa hoja, sio kubwabwaja tu maneno kama vile uelewi direction ya taifa letu. Kama kweli umesoma, kapambane na wasomi wenzio. Tunazungumzia sheria, nimeona pale Jaji Makalamba anatoa mhadhara wake, nimeona majaji kadhaa wanatoa mihadhara yao, lakini nimeona pia ZPC anatoa ndani yake lecture yake. Hivi ndivyo inavyofaa, kwa sababu hoja ikiachwa bila kujibiwa, maana yake inakuwa ni kweli. Mtu ana create rumors. Atakapo create rumors, kama rumors hiyo haina majawabu, maana yake rumors inajitransform alafu inakuwa ni ukweli. Na ndio maana sisi kwetu huwa tunasema ukisikia kuna rumors, na wewe create your own rumors. Alafu nenda kasimame mahali ambapo itakuwa ni intersection ya rumors A na rumors B. Sasa hapo ndio utakuta kila mmoja anasema nilikuwa nadanganya tu. Na wewe unamwambia na mimi hivyo hivyo.
Usipofanya namna hiyo ukatoka kwenye angle ya intersection, maana yake inajibadilisha inakuja kuwa ukweli. Na nyie mnafahamu politics sio reality. Politics ni perception.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.